About Bongo TV.
Watu 288 wamethibitishwa kufariki na wengine 900 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea mashariki mwa jimbo la Odisha nchini India. Hii ni taarifa mpya na ya kusikitisha kutokana na ajali hiyo kubwa ambayo katika miaka hivi karibuni haijawahi kutokea nchini India na vile vile haijawahi kutokea katika bara la Asia. Ni moja ya ajali kubwa sana inayohusisha treni mbili ambazo ziligongana. Hizi ni taarifa za moto kabisa ambazo zinakuletea hapa na taarifa za kusikitisha kuhusiana na ajali hii kwa sababu watu bado ni wengi ambao wanaendelea kutolewa katika treni hiyo, lakini ambao wamethibitishwa kufariki dunia ni watu 288. Takriban watu 288 wamethibitishwa kufariki dunia na wengine 900 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea mashariki mwa jimbo la Odisha nchini India. Maafisa wanasema zaidi ya magari 200 ya kubebea wagonjwa yalitumwa katika eneo la tukio katika wilaya ya Balasore, anasema katibu mkuu Odisha Pradeep Jena. Chanzo cha ajali hiyo inasemekana kuwa ni treni moja ya abiria iliacha njia ya reli na kugongana na nyingine. Ni ajali mbaya zaidi ya treni nchini India kuwahi kutokea karne hii. Maafisa wanasema idadi ya vifo inatarajiwa kuongezeka zaidi kutokana na idadi kubwa ya abiria ambao walikuwepo kwenye treni hiyo na bado hawajatolewa. Shirika la reli la India linasema treni mbili zilizohusika katika ajali hiyo ni Coromandel Express na Howrah Superfast Express. Hizo ni treni mbili ambazo zilihusika katika ajali hiyo. Lakini pia Thunza Sarangi, mkurugenzi mkuu wa huduma ya Motip mjini Odisha, alisema kuwa idadi ya waliokufa ilifika 280, lakini inatarajiwa kuongezeka kutokana na watu ambao bado wapo ndani ya treni hiyo. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alisema amesikitishwa na tukio hilo na kutoa pole ya dhati kwa familia zote waliofikwa na vifo hivyo. Amesema kuwa operesheni ya uokoaji zinaendelea katika eneo la ajali na usaidizi wote unaowezekana unatolewa kwa wale walioathirika, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani Amit Shah alitaja tukio hilo kuwa la kuumiza zaidi katika miaka hivi karibuni. Mwanaume mmoja aliyenusurika alisema kwamba watu 10 hadi 15 waliniangukia wakati ajali ikitokea na kila kitu kilienda vibaya. Nilikuwa chini ya rundo la watu. Niliumia mkono na pia nyuma ya shingo yangu. Nilipotoka kwenye nyuma ya bodi ya treni, niliona baadhi ya watu wakiwa wamepoteza mikono, wengine wamepoteza miguu, huku uso wa mtu mwingine ukiwa umeharibika. Manusura huyo aliambia shirika la habari la ANI nchini India. Sasa hii ni taarifa ya kusikitisha sana kwa sababu watu ni wengi kweli kweli ambao wamepoteza dunia, wamepoteza maisha kwa wakati mmoja. Ni zaidi ya watu 288 ambao wamepoteza dunia na wengine 900 wamejeruhiwa katika ajali hii. Inawezekana treni hii ilikuwa na uwezo wa kubeba abiria wengi sana, na kwa sababu pia zimehusisha treni mbili ambazo zimegongana, inawezekana pia ndio maana watu wamekuwa ni wengi sana ambao wamefariki dunia, lakini pia ambao wamejeruhiwa ni wengi. Wewe kutokana na taarifa hii uniambie una nini cha kuandika hapo, RIP, chochote ambacho unaweza kuandika kupitia comment hapo niandikie, alafu pia uniambie una ujumbe gani kwenda kwa majeruhi ambao wamenusurika katika ajali hii. Mimi natakia kila laheri ambao wamenusurika, lakini pia Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin, ambao wote ambao wamefariki. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Endelea kufuatilia About Bongo TV, nikuletee taarifa hapa na zaidi ya vifo vitakavyoongezeka nitakuletea hapa. Karibu sana.
About Bongo TV.